Zaidi ya habari.
Kwa takribani siku 2 zilizopita, baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zimekumbwa na ukosefu wa huduma ya internet, Tanzania ikiwa miongoni.
Kwa sababu ndani ya hizi siku mbili mzima watu tumeweza kukosa mawasiliano ya kimataifa. Shughuli zetu nyingi za kibiashara nyingi zinaweza kupita katika mambo haya ya internet, na ndio kitu ambacho tunategemea kwa urahisi wa mawasiliano. Kwa kweli imetuathiri sana na kututia hasara sana katika biashara zetu na mipango yetu mbalimbali ambayo tulikuwa tumeipanga. Hatujui tutafanyaje kuweza kukava ili tatizo kwa kweli.
Tatizo hili limezua taharuki kubwa kati ya wananchi. Athari za kukosekana kwa huduma hii muhimu zimekuwa nyingi kwa watumiaji.
Unaambiwa labda ipige picha bidhaa nitumie, umeona? Unapiga picha bidhaa lakini unatuma, internet hakuna. Kwa hiyo usumbufu ni mkubwa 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 sana, kwa sababu kwa mazingira yetu sasa hivi, hususan kazi zetu hizi za usafirishaji, tunategemea sana internet wastani wa asilimia 75.
Ziwe mikoani, ziwe nje ya nchi, mtandao ndio unatumika kwa ajili ya biashara. Watu wengi tulikwama, watu wengi tulishindwa kufanya biashara kwa sababu ya internet. Kiukweli tulisumbuka sana, mizigo yetu, matukio yetu tulichelewa kupata kutokana na swala zima la internet.
Vilevile wananchi wameziomba mamlaka husika kuzingatia suala la internet, kwani ni sekta nyeti.
Kwanza wawe na mbadala wa hizo kebo hizo, nafikiria. Wawe na mbadala, aidha ndio hivyo nasikia sisi satellite na njia nyingine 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 nyingine, kwamba bana kebo baharini zikizingua basi kuwe na njia nyingine mbadala, watu tuendelee kupata internet. Kwa mfano mimi siku kama ya juzi nafikiria nimetoka na nini hivi na hivi, naenda kutuchomoa kaela, kaela katoki. Atimizi nimezunguka karibu ni ATM kama 5-6 hivi, hela itoki, kisa network hamna. Kwa hiyo kero ni nyingi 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 nyingi, shida ni nyingi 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 nyingi. Internet inachukua wastani ya asilimia 75 ya maisha yetu.
Asilimia kubwa sana wanaotumia intaneti. Kwa mantiki hiyo wawe nani makini, kwa sababu mtandao ukiumba kama hivyo maisha ya watu wengine hayaendi nini? Hayaendi inavyotakiwa. Kwa maana mimi ningeshauri tu kwamba katika hiyo section yao wawe makini na wakae wakitambua kwamba maisha ya watu yanaendeshwa na mtandao. Sasa endapo mtandao hautakaa sawa, tutafeli, wengine maisha hayataenda, tutakufa njaa. Kwa mantiki hiyo ni ya wajitahidi sana na nani na kuweka mambo ya kimtandao zaidi, yani wajitahidi kuweka mambo sawa.
La muhimu wanatakiwa kuwa makini. Wanatakiwa kuwa makini sana na kazi hizi, kwa sababu tayari wameshaingia, wameshatutia hasara kubwa. Hatujui hiyo hasara ambayo imetokea ndani ya siku mbili hizi watu tutaweza kuilipa vipi. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika ziwe makini, vinginevyo wanaweza pia wakabeba dhima na dhamana ya kulipa gharama hizi. Ni kitu ambacho wao tunawategemea wafanye, alafu wanapotea, na mbaya zaidi waliweza kupotea hata bila kutoa taarifa zozote.
Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint.